Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaongelea viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba uko katika hali ya msongo wa mawazo ama mtu fulani anasumbuka na msongo wa mawazo. Na hii ni kulingana na tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika duniani kote. Imeweza kubainika kwamba kuna baadhi ya viashiria ambavyo vinakuwepo na vinampata mhusika pale ambapo anakuwa akipitia hali ya tofauti ambayo inampelekea yeye kuwa na msongo huu wa mawazo, ama tunasema mfululizo wa mawazo ambayo yanampelekea kukosa vitu vingi katika uhalisia na katika mazingira yake ya kila siku. Anaweza akawa ni mtu ambaye anakosa amani, lakini pia ni mtu ambaye anaishi katika hali ambayo kikawaida inamkosesha furaha mazima. Hivyo pia unaweza ukawa unaishi katika hali hii ya msongo wa mawazo lakini usiweze kutambua kiurahisi, ila viko viashiria kama 15 ambavyo nikikuelezea basi utaweza kuvifahamu na vitakuwa vikikusaidia na kukuongoza kutambua kwamba unapitia hali fulani kwa wakati huo ama hauko sawa. Kiashiria cha kwanza huwa ni maumivu ya kichwa ambayo yanakuwa ni ya mfululizo. Kwa hiyo kichwa kinaweza kikawa kinakusumbua mara kwa mara, kinaweza kikawa kinauma kwa upande mmoja ama kikawa kinauma upande wa katikati. Hii itaashiria ni jinsi gani unaoshughulisha sana ubongo wako kuweza kufikiria vitu kwa muda mrefu, na hii inaonyesha ni jinsi gani unasumbuliwa na usongo huu wa mawazo. Kushuka na kupanda kwa mapigo ya moyo, hii inaashiria ni jinsi gani unaweza ukawa umepata taarifa ambazo zikaushtusha mfumo wako wa mwili ama tunasema zikakupelekea kuvunjika moyo. Basi hali ya mapigo ya moyo hubadilika. Kama itakuwa ni taarifa ya kushtuka, mapigo hayo ya moyo yatakwenda kasi sana, na hii itakulazimu kuwa katika hali hiyo ya usongo wa mawazo, kwa sababu ni kitu ambacho kimekufanya ufikirie, lakini pia ni kitu ambacho kitakufanya uzidi kukosa amani pale ambapo unapata taarifa ya kitu fulani. Au pengine unaweza ukawa ni hali ambayo unaipitia kutokana na situation ama uhalisia ambao unakuwa ukiendelea katika mfumo wako wa maisha ya kila siku. Kuongezeka au kupungua kwa uzito wa mwili wako. Endapo utakuwa na mawazo ambayo yanakusumbua na yanazunguka kwa muda mrefu, unaweza ukajikuta ni mtu ambaye unaishi katika hali ya kuongezeka uzito kupitiliza. Na mawazo hayo inategemea kama ni mawazo ambayo yanakuwa ni yale ya kuvunja moyo zaidi, ya kukatisha tamaa zaidi, hayo yatakufanya uzito wako uendelee kupungua siku hadi siku. Ina maana mwisho wa siku ulikuwa labda na kilo 50, utajikuta mwisho wa siku una kilo labda 30, mwisho wa siku 10, na zikaendelea kushuka kulingana na jinsi ambavyo unakuwa ukiendelea kutengeneza mazingira ya mawazo hayo kuendelea kuishi. Ama kwa lugha rahisi tunaweza tukasema kwamba pindi ambapo unapita katika mfumo huu wa mawazo yenye kudumu kwa muda mrefu, utapungua mwili, lakini kuna wakati ambapo ukipata nafuu ya mawazo hayo mwili wako unaweza ukarudi kwa kasi zaidi. Hapa kwa hiyo tunaweza tukasema mawazo hayo yamechangia wewe kuweza kupungua, lakini kwa wakati huo yameweza kupelekea wewe kuzidi kunenepa, ama tunasema kuzidi kuongezeka uzito. Uzito unakuwa ni ule ambao umekithiri. Kuna baadhi ya watu ambao wameshawahi pitia hali hii ya msongo wa mawazo wakajikuta wamepungua sana, alafu mwisho wa siku wakaja kupata uzito ambao ukawaletea tena changamoto kwenye namna ya kupunguza uzito huo. Na hii ni kwa sababu mwili unakuwa umepunguza vitu vingi sana. Kwa hiyo vinaporudi kuanza kujijenga, basi vinajijenga kwa kasi na kwa kupitiliza mno. Kwa hiyo hapa tunasema mawazo ya mtu huyo yalimpelekea kupungua, lakini pia yamechangia kuongezeka pia kwa mwili huo, ama tunasema kuongezeka kwa uzito wa mwili wake. Kiashiria kingine ni kukosa ama tunasema kupungua kwa hamu ya kufanya jambo fulani ambalo umekuwa ukilifanya mara kwa mara. Pindi inapotokea basi umepata tatizo ama ni mtu ambaye unasumbuliwa na usongo wa mawazo, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mara kwa mara na ulikuwa unatamani uvifanye kila siku, kadri jinsi siku zinavyoendelea kwenda, mwisho wa siku unajikuta unakwama kufanya mambo hayo kwa sababu tayari kuna kitu kipya ama kuna kitu ambacho kinakusumbua.
Katika mfumo wa akili yako ama katika mfumo wa mawazo yako kuna kitu ambacho kinazidi kukukatisha tamaa na kufanya uzidi kurudi nyuma siku zote na kushindwa kuendelea mbele kwa sababu ya mawazo haya yenye kugandamiza ama tunasema yenye kukatisha tamaa kuzidi kuongezeka katika mfumo wa maisha yako. Ishara nyingine ni kukosa usingizi kwa wakati. Kwa hiyo unaweza ukawa unatamani upumzike ama ulale kwa muda fulani, alafu baada ya hapo uamke uendelee na majukumu yako ya kila siku, lakini unajikuta unakosa ile hamu ya usingizi ama tunasema unakukosa usingizi wenyewe na kulala kwa wakati kama jinsi ambavyo imezoeleka kwa mwanadamu kulala. Na kikawaida mwanadamu inatakiwa apumzike kuanzia mida ya saa 4 na kuendelea. Hapo anaweza akapumzika, ama kama ni saa 2 basi saa 8 awe ameamka. Kwa hiyo inategemea pia na jinsi ambavyo ratiba yako itakuwa inakuruhusu. Kwa hiyo baada ya kufanya majukumu yako ya kila siku na ukaenda kupumzika ukaona usingizi hauji, basi jaribu kuangalia, huenda kuna matatizo ama kuna msongo wa mawazo ambao unakuwa unakusumbua, unakukosesha amani na kushindwa kupumzisha mwili wako kwa wakati. Ishara nyingine ni kutetemeka, hasa pale mtu anapokuwa amepata taarifa za kumshtua, taarifa ambazo zinampelekea yeye kujengeka kwa hofu ndani ya mfumo wa mawazo yake. Hii itamjengea mfumo wa msongo wa mawazo kwa sababu ya kile ambacho kitakwenda kutokea baada ya kupata taarifa za aina hii. Kwa hiyo akiwa katika hali ya msongo wa mawazo ni kwamba atakuwa akiendelea kutetemeka, ama hali hii itamtokea pale tu anapokumbuka swala hilo aliloambiwa kwa wakati huo, na likiwa ni endelevu ama likiwa ni swala ambalo litaendelea kumjenga katika hali hiyo, ni kwamba mtu huyu atadumu katika msongo wa mawazo ambao unaweza ukamsababishia matatizo ya kupanic, na mwisho wa siku akajikuta ni mtu ambaye anapatwa hata na madhara ama tunasema tatizo la ukichaa. Lakini pia ishara nyingine ni tumbo la kujaa gesi ama tumbo la kuendesha. Kwa hiyo hii inatokea hasa pale unapokuwa pia umepewa taarifa ambayo inajaza hofu. Hii itakujengea hali fulani ya tumbo kuweza kujaa hewa kwa kasi, na hali hii hutokea hasa pale mtu unapokuwa umeijenga hofu ndani ya nafsi yako na kupelekea mabadiliko makubwa katika mfumo wa mwili kiasi ambacho unaweza hata ukaenda uani na ukaendesha kwa sababu ya mshtuko ambao unakuwa umeupata, ama tunasema mawazo ambayo yanakuwa yakiendelea kukushtua kwa muda mrefu sana. Lakini pia kukosa hamu ya tendo la ndoa, hii inatokea mara nyingi pale mtu ambapo unakuwa na mawazo ambayo yanakuwa yanakuumiza, ama tunasema mawazo ambayo yanakuwa yakikupelekea katika hali ya tofauti ya kutojisikia raha ama furaha. Hii itakunyima hata uhuru wa chaguzi katika ubongo wako kuweza kuchagua kushiriki tendo hili la ndoa kwa sababu ya kukosa amani kutokana na mfumo huu wa mawazo unaoendelea kukushambulia kila mara, ambayo tunasema ni usongo wa mawazo. Kiashiria kingine kinachoonyesha kwamba unasumbuliwa na msongo wa mawazo ni mvutano katika misuli pamoja na maeneo ya sura, mabega pamoja na shingo. Endapo ni mtu ambaye utakuwa unasumbuliwa sana na msongo wa mawazo ama ni mtu ambaye unakuwa ukiwaza mara kwa mara, maeneo kama hayo yatakuwa yanaonyesha kuvutana, hasa maeneo ya sura kama maeneo ya puani. Utakuta kama pua inakuwa inakera ama pua inakuwa kama inavuta fulani hivi, na hii inaashiria ni jinsi gani ambavyo msongo huu wa mawazo unakuwa ukikumaliza ama ukiendelea kuunyong'onyesha mfumo wako wa mwili taratibu na kutojisikia raha pamoja na amani ambayo ilikuwepo hapo nyuma. Ina maana ukiwa katika hali hii amani huwa inaondoka kabisa. Lakini kiashiria kingine cha kuwa na msongo wa mawazo ni kwamba utakuwa na hali ya kupaniki na kuwa na hisia za hatari muda wote. Kwa hiyo akili yako muda wote inaweza ikawa ina mawazo yale ambayo yanaashiria kwamba kuna ishu itatokea ambayo itakwenda kuathiri kitu fulani, au tunasema yale mawazo ambayo yanakuwa ni hasi, ama tunasema mawazo ambayo yanakuwa ni ya ishara mbaya mbaya kwa muda wote. Kwa hiyo ukiwa katika hali hii ya mawazo yanayoendelea kuishi katika mfumo wa akili yako ama tunasema mfumo wa nafsi yako, ni kwamba taratibu yatakuwa yanakujengea Mazingira ya kufikiria vitu ambavyo havikujengei amani kabisa. Kwa hiyo hii itazidi kufanya uendelee kudorora, ama tunasema uendelee kukata tamaa na kujisikia ni dhaifu pamoja na udogo ambao kiuhalisia sivyo. Lakini pia kiashiria kingine cha kuonyesha kwamba unasumbuliwa na msongo wa mawazo ni hali ya kupatwa na mafua au kifua. Mara nyingi hasa inakuwa kwa mfululizo, yaani kadri jinsi muda unavyozidi kwenda unazidi kuugua mara kwa mara tatizo hili au magonjwa mengine. Hii inaashiria ni jinsi gani ambavyo ubongo wako umeshatengeneza mazingira ya udhaifu katika kinga za mwili. Hivyo ni mtu ambaye utakuwa ukiwa na hisia za kuwa dhaifu sana, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye unaugua mara kwa mara, kwa sababu katika mfumo wa mwanadamu siku zote mawazo yake pia yana uwezo mkubwa kumpelekea kuugua ama kupatwa na madhara endelevu ambayo yanakuwa hayaishi kiurahisi mpaka mtu huyo atakapopokea ama kupewa ushauri na saha, ushauri ambao utamtoa katika hali hiyo ya msongo wa mawazo. Hivyo homa ndogo ndogo zitakuwa zikiendelea kumshambulia mara kwa mara, kwa sababu ni mtu ambaye yuko katika hali ya msongo wa mawazo. Mfano mzuri ni kama vidonda vya tumbo ambavyo vinakuwa vinaendelea kushambulia hasa pale mawazo yanapokuwa yamekithiri. Ingawa kwa sasa tafiti zimeonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanapata matatizo haya ya vidonda vya tumbo, hii inachangiwa haswa na kutokula kwa wakati, lakini pia imegundulika kwamba yuko bakteria ambaye anayepelekea vidonda hivi vya tumbo na anapatikana katika maji ambayo si safi wala salama. Lakini mwisho ambayo inaashiria kwamba wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na msongo wa mawazo ni kwamba utakuwa na hisia za kuwa dhaifu sana, yaani ya kwamba unajiona karibu kila kitu huwezi, ama kuna kitu ambacho huwezi kukifanya kabisa, ingali kuna watu hicho kitu wanakifanya na wanafanikisha kwa ukubwa. Kwa hiyo hii ni moja ya kiashiria kwamba kuna mawazo ambayo yanakugandamiza, ama tunasema kuna mawazo ambayo yanakukatisha tamaa, unajiona kwamba hauwezi, ama tunasema unajiona ni dhaifu sana, kwamba wewe ni nyong'onyevu, unashindwa kuweza kufanya jambo fulani kwa wakati huo. Lakini kiuhalisia si halisi ya kwamba unashindwa kufanya, bali ni mawazo ambayo yanakuwa yakizunguka katika mfumo tayari yanakuambia kwamba wewe huwezi kufanya hicho kitu, hata kama kiuhalisia wengine wanakifanya na wanakifanikisha. Mfano mzuri nichukulie hapa somo la hisabati. Hisabati wengi tushachukulia ni kwamba ni somo gumu sana, somo ambalo halifauliki ama tunasema huwezi kulifaulu kwa urahisi. Kwa hiyo hii imepelekea kuwa na mawazo ya namna hiyo, na hii inatufanya tuzidi kushindwa. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ambacho mawazo ama msongo huu wa mawazo unaendelea kutudidimiza na tunashindwa kuendelea kufanya vitu ambavyo vinakuwa katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku na kuvifanikisha na kufika mbele zaidi katika nyanja tofauti tofauti. Niseme asante sana kwa kuwa nami katika makala hii. Tukutane katika makala ijayo.